Faza yangu alipanga chumba kimoja na seble. Yeye alikuwa analala ndani na bi mkubwa, mimi naangusha na sister pale mzungu wanne. Sina tumelala usiku kama saa 8. Yani kawa nahisi baridi sana. Hasa katika kupapasa shuka namuita sister ujue kanipasie shuka ile, sababu yeye ana shuka lake na mimi na shuka langu, lakini mwisho wa siku shuka langu mimi silioni, ujue nahisi baridi sana. Ndio namuita, nasikia sauti yake inaitikia kwa mbali. Alafu hapa kati sasa naona kuna mtu kalala. Sasa nikanajiuliza, huyu mbona sauti yake inaitikia kwa mbali, alafu hapa kuna mtu kalala nani? Nikapiga mkono kweli pale mwanangu alinuka mtu si mtu, sijui ni mtu aina gani yani. Akaanza kunivuta mwanangu, ananivuta ananivuta huku kanishikilia hapa nikwangua makucha.
Yes, mtazamaji wa Fety Media, ni siku nyingine tena. Bwana, leo tumeweza kukutana na brother ambaye ameweza kukutana na mkasa mzito sana katika maisha yake. Kama alivyonisimulia kwa ufupi mkasa wake, brother ambaye ameweza kulala na msukule. Utakwenda kujua kile ambacho kimeweza kutokea katika maisha yake, ni kipi ambacho kiliweza kumsibu mpaka ikatokea hali hiyo. Brother, mambo vipi?
Poa mwanangu.
Kwema?
Kwema tu.
Upo fresh kabisa.
Fresh kabisa, Mungu anasaidia.
Kabla kamera hatujaweza kuwasha kamera, uliweza kunipigia simu na kunisimulia mkasa wako kwa ufupi zaidi. Ni mkasa ambao naweza nikasema ni unasikitisha sana. Ningependa ushare na wafuatiliaji wa Fety Media nao wapate kujua kile ambacho kimeweza kukusibu kama ulivyoweza kunisimulia.
Yani kiufupi kwamba ningependa watu wajue, kwa sababu haya ni maisha na maisha ni vitu vingi vinatokea hapa duniani. Kiufupi labda ni ushetani tu, labda uchawi, ushirikina, yani ni vitu vingi ambavyo tunapitia. Kuna siku moja hiyo nilikuwa natoka zangu Biafra, umeona bwana, nilikuwa natoka Biafra, nilikuwa kuna biashara nilikuwa nazifanya hizi biashara zangu ndogo ndogo za kujipatia riziki. Sasa nilikuwa nakatiza, kuna bonde moja wanapaita Juhudi, yani kwamba ni sehemu moja ambayo ilikuwa ni uwanja wa mpira, lakini sasa hivi imekufa kidogo kutokana na maji kujaa, kwa hiyo miti, majani yamekuwa ni mengi sana. Sasa ilikuwa ni mida ya saa 1. Mimi siku zote nakuwaga na wahi, nakuwa yani napita pale saa 11, saa 12, lakini siku hiyo ni mida kama saa 1 usiku, nilichelewa kidogo. Nilikuwa natembea, nishatoka kufanya biashara zangu, sasa natembea. Unajua majani hivi, sehemu ambayo natembea usiku ni lazima kidogo, kama mwanadamu inabidi uwe kidogo na yani uoga uoga kidogo. Katika kutembea sasa nikasi upepo mkali, nikahisi upepo mkali unakuja. Upepo mkali unakuja, nageuka nyuma hivi kuangalia. Hapana, sikuamini macho yangu, yani mtu si mtu, yani sijui ni kitu cha aina gani kinakuja kwa kasi. Bwana, nilikimbia yani mpaka mbavu zilikuwa zinaniuma. Nilikimbia sana, kimbia sana, mita 100 nakimbia. Kufika mbele kidogo pale kuna bi mkubwa fulani alikuwa amejenga pale, ana nyumba hivi mkubwa fulani. Nikafika paka pale kwa bi mkubwa, bi mkubwa anaingia ndani, yani alijua mimi ni mwizi, labda katika zile mbio ambazo nakimbia alijua mimi ni mwizi. Ndio inabidi nijitambulishe, bwana mimi sio mwizi, kuna kitu nimekutana nacho. Kitu gani? Kitu bi mkubwa mwenyewe kumbe na mazingira yale anayajua kwamba pale njia ile usiku na kuwaga na mieusho sana. Akanihadisia hapa, sikuweza kuondoka, nilikaa pale mpaka nikapiga simu kwa ndugu zangu. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Amani, akaja pale akanifuata.
Na wewe mkubwa aliweza kusimulia nini kwamba haya mazingira yale kuna kitu gani ambacho kimeweza kuendelea?
Aliniambia mazingira haya ni mazingira ambayo ni watu wanatupa sana vitu vyao vya kishirikina, wanatupa sana kwa sababu ni sehemu ambayo iliyotulia, ni miti mingi, yani kuna kila aina ya uchafu, makorokoro, maji yakikwama hivi yanaleta mauchafu. Kwa hiyo sehemu ile ni kwamba binadamu wa kawaida si rahisi sana kufika, sababu yalikuwa mashamba na uwanja wa mpira. Kwa hiyo vitu vingi vinakuwa vinatupwa kule, ni sehemu ambayo kama ile ususu. Akaniambia hii kwa muda huu sio muda mzuri sana kupita huko. Ukiona kiza tu inabidi utafute sehemu upite. Kwa hiyo pale ndo rafiki yangu akaja pale, wakaongezeka kama watu watatu, wakanichukua pale tukaondoka, nikaenda nyumbani. Lakini kitu kingine haikuishia hapo. Nilikuwa na dadangu mmoja sasa hivi hayupo hapo South Africa, na ni kwa kipindi kile, kwa sababu father yangu alipanga chumba kimoja na seble. Yeye alikuwa analala ndani na bi mkubwa, mimi naangusha na sister pale mzungu wanne. Si unajua maisha ya Uswahilini tena. Basi tumelala kila siku, tulikuwa ndio vile tunaishi maisha yetu vile.
Maana kwa wewe na dada yako.
Mimi na dadangu tulikuwa tunalala sebleni, yani yeye analala kule, mimi nalala kule. Hakuna mtu kumwangalia mwenzie na hakuna aibu. Ndio maisha tunapitia brother, hela hakuna. Baba yangu mimi alikuwa anafanya kazi ya ulinzi, hela hakuna. Umeona bwana, tumelala usiku kama saa 8. Yani kawa nahisi baridi sana. Kumbuka ni siku hiyo hiyo ujue. Yani usiku kama saa 8 kana nahisi baridi, nahisi baridi, baridi kali. Hasa katika kupapasa shuka namuita sister ujue, da. Nikanamuita wewe vipi? Yani kumuita kwenyewe ni kwamba shuka nipasie shuka ile, sababu yeye ana shuka lake na mimi na shuka langu, lakini mwisho wa siku shuka langu mimi silioni, ujue nahisi baridi sana. Ndio namuita, nasikia sauti yake inaitikia kwa mbali. Alafu hapa kati sasa naona kuna mtu kalala.
Sasa nikanajiuliza, huyu mbona sauti yake inaitikia kwa mbali afu hapo kuna mtu kalala nani? Babu nimenyanyua mkono nikapiga kibao pale kati, sababu nywele zilianza kusisimka. Unajua babu kitu kibaya mimi nakuwa nasisimka nywele. Nikapiga mkono kweli pale mwanangu alinuka mtu si mtu, sijui ni mtu aina gani yani. Akaanza kunivuta mwanangu, ananivuta ananivuta huku kanishikilia hapa nikuangua makucha. Nikanapiga kelele. Sister naye anapiga makelele. Sister kwa sababu ya kujua chochote, akanapiga makelele mwizi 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 mwizi. Yeye kwa sababu ya kujua, yani yeye kaamka tu usingizini anapiga makelele mwizi kwa sababu anaona mtu kabisa ananivuta akajua ni mwizi. Ila kwa mimi mchezo nilikuwa nishaelewa sababu machezo alianzia tangia saa 1 jioni. Nikana mimi napiga makelele, ananiua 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 ananiua.
Na kwa wakati huo, wakati wewe anakuvuta, sister yako ina maana alikuwa anaona ni mtu au alikuwa haoni kitu?
Yeye mwenyewe kwa jinsi alivyokuwa ananivuta, kwa sababu asubuhi kulipokuja tuliulizana, yeye mwenyewe akasema kweli yeye mwenyewe alimuona kabisa, aliona kama ni jitu tu, lakini yani babu anaonekana kama ni kivuli, lakini ukishika hivi unakuwa umemshika mtu. Yani ukiangalia ni kivuli, ukishika unakuwa umemshika mtu. Kwa aliendelea kuning'ang'ania, kunivuta hivi, mimi nikanapiga makelele sana, muita bi mkubwa na muita father. Mwisho wa siku bi mkubwa akaja, yule mtu akatoka pale kwenye neti, akaingia akakaa kwenye kochi. Kukaa kwenye kochi pale, ile kwanza kabla ya yote nimetoka mimi kwenye neti nawasha ile taa. Taa naiwasha na babu taa inawaka kama indicator inazima tena. Inawaka kama indicator inazima tena. Mara ya kwanza, mara pili, mara tatu, kwa sababu sikuendelea tena na taa, sababu alikuwa ananikwaruza na maikucha yake. Sikuendelea tena kuwasha taa, nikajua ataniumiza. Ndio nikawa sana mgongea bi mkubwa aje kutusaidia. Bi mkubwa kule anakuja naye alivyochomoka pale akaenda kukaa kwenye kochi. Kukaa kwenye kochi ile taa anawasha tu. Naye akamepotea hapo hapo. Ni kuwasha taa ndo kama kumpoteza. Bi mkubwa akawasha taa imewaka. Ndo kama kampoteza yeye.
Kwamba kapotea kapitia wapi?
Na kinachoshangaza zaidi ni kwamba yeye katika vurugu zote tulikuwa tunakikili sana kikili sana. Yaani neti ipo vile vile. Yaani mimi nilipotoka pale na yeye, yani tumepigana kweli, yani kwa uzana kwa kija katika neti katika kitu gani, na yeye alipowasha taa kwenye kiti ndo kama kampoteza. Ila watu wengine tukamsha pale majirani pale wakasema wengine oh, huyu labda bange zake sio anavuta bange sio nini, bange zimepanda kichwani. Ndo nawafunulia shati hivi waangalie, wanaona kweli kwenye kiuno humu, kwenye mgongo humu, kote kifuani damu zinachilizika, ni makucha yeye ambaye aliyonikwangua mimi makucha. Nakwambia na mkono huu nilivyopiga kibao, mikono mpaka leo hii ni ya moto hii. Nahangaika sana hii kwa madawa madawa kiasili kutuliza mikono mpaka leo hii kidogo ndo afadhali mikono ya moto. Na asubuhi sikuwa na shule sababu nilikuwa nasoma darasa la 7 na nikitoka shuleni naenda kwenye kazi zangu sasa. Mimi kazi zangu babu nilikuwa naokota hizi makopo hizi naokota hizi naenda kupima. Nikitoka shule tu lazima nikaokote makopo.
Ni kipi ambacho kilikuwa nakupelekea wewe ukaokote makopo? Labda pengine wazazi walikuwa wakupi chakula au vipi?
Kiufupi chakula wazazi walikuwa wananipa, lakini unajua sometimes ukiwa kama mtoto wa kiume, kwa sababu maisha tunaishi sisi uswahilini ni wengi sana na kwa maisha yao ni ya duni, kwa hiyo unabidi mzazi nao unamsaidia ujue. Sio kila siku anakupa wewe. Kwa hiyo ukiwa unapata shilingi 100 200 hapa una hela kitunguu umempa, hela maji umempa, kwa mtoto wa kiume ni kawaida sana, kwa sababu sisi mimi marafiki zangu wote ni wafanyakazi babu, yani marafiki zangu wote ni wafanyakazi na wao ndio walionishawishi mimi kwenda kule. Na kwa mara ya kwanza nilikuwa naona aibu, lakini nilipozoea nikaona kama kawaida tu, anacheka na furaha yake. Wewe cheka babu, lakini mimi baadaye mimi na hela yangu mfukoni. Yaani wewe cheka ufanyaje, mimi baadaye hela yangu na mfukoni. Kwa hiyo nisaidie, ukinicheka kufanyaje? Nikitoka shule saa 7 ni lazima niende kule. Naenda kufanya kazi zangu, nikirudi natupa roba langu pale la makopo, naendelea na mambo mengine.
Umesema kwamba baada ya kumpiga kofi kwamba mikono yako ikapatwa na hitilafu. Umesema kuna baadhi ya sehemu umeweza kuzunguka. Na hizo sehemu zilikuwa ni sehemu gani na uliambiwa kitu gani?
Kuzunguka kwa baadhi ya sehemu ni kwamba ni sehemu ni waganga kienyeji, yani kwamba kwa waganga kienyeji kwenda kuangalia, unacheki, unaangalia, kwa sababu kile kitu kilikuwa ni kitu ambacho huwezi kusema eti haya utoke pale tuseme nenda hospitali. Yani kaniumiza ngoja nende hospitali, si ni sio kweli. Vile vitu ni vya shiriki, kwa hiyo inabidi uzunguke upande wa pili kwenda kuangalia kwa waganga. Na kweli walisema ni kitu kibaya, yani kama ni jitu tu ambalo ni kama ni msukule. Kwa hiyo ilinichukua mimi kuamini wao, na kwa sababu vitu mimi nilivyoviona ni mimi mwenyewe ndo nimeviona. Nimefanya pale dawa dawa dawa, mikono hii ikasaidia, sababu mikono ilikuwa ya moto hii, macho yenyewe haya kuna kipindi ilikuwa sioni yani babu. Yani ikiwa jua kali mimi nakuwa kama yani kama mlemavu wa macho sioni kwa sababu ya vitu vile.
Na wenyewe labda upande wa pili ulivyoenda walikwambia ni nani ambaye ameweza kuhusika na hili jambo?
Kiufupi kwa upande wa pili mganga babu hawezi kumtaja mtu jina kwa sababu anaogopa mganga kama anamtaja mtu jina hawezi, anaogopa kwamba wewe anaweza kukwambia ajue una hasira gani, upo vipi, ukachukua kisu ukaenda ukamchoma, mkagombana, ukafanya, mwisho wa siku yeye akapata matatizo. Mganga akutajiki, tunasema tu ndugu zako waishi nao vizuri, labda majirani zako hivi na hivi. Kikweli, na katika maisha hayo na vurugu zote zilizotokea pale siku zile, Tulivyoitana usiku ule tulivyoitana majirani wote, kuna jirani mmoja naye hakuweza kutoka, yani yeye alibisha kutoka. Sasa tulikuwa tunahisi hisi sijui ni nini, lakini naye hakukaa sana kwenye ile nyumba, alikaa kama mwezi mmoja baada ya tukio ile kutokea amehama. Sasa kwa kitu kama hicho kinapotokea, majirani wote wanaitana afu mtu mmoja atoki, yani watu wanakuwa wanahisi kama yeye labda ndo mbaya, labda ni mtu wake yule jitu lake labda hivyo tu. Lakini mimi nishukuru Mungu sababu nilishukuru Mungu sababu nilijiuguza vizuri na naendelea vizuri mpaka sasa hivi. Nashukuru Mungu, sipo sasa hivi nimehama na mishemishe zangu nyingine, lakini kifupi ndo hayo ndio walionikuta mimi, yani sio picha, ni live mimi mwenyewe.